Naam, mtazamaji wa Umela Media, shukrani za kutosha sana kwa kuendelea kutufuatilia kila inapokuwa inaitwa leo. Kama upo Tanzania, Kenya na popote pale ulipo duniani, basi sisi tunathamini sana uwepo wa kwako. Simba Sports Club tayari wameshamjua mpinzani wake ambaye anakwenda kukutana naye kwenye second round ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambaye ni Power Dynamos kutokea pale Zambia, timu ambayo walicheza nayo kwenye kilele cha Simba Day pale Dar es Salaam, lakini sasa nakwenda kukutana kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba kama watavuka mbele ya Power Dynamos, maana yake ni kwamba watakuwa wameshajikatia tiketi ya kwenda kwenye hatua ya makundi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mara baada ya kuwa wamemjua mpinzani wao tayari, Simba alishaanza maandalizi kitambo, na meneja wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya Simba Ahmed Ally ameweka wazi kwamba wachezaji wapo tayari, japokuwa kuna wengine wapo kwenye kikosi cha timu ya taifa na wengine wameenda kwenye vikosi vya mataifa wanavyovitumikia, kwa sababu Simba inahusisha wachezaji wa ndani na hata nje, lakini hiyo haiwazuii kuweza kuendelea na maandalizi kwa wachezaji ambao wamebaki. Robertinho Brazil huyu anaendelea na mazoezi na wachezaji ambao hawajajiunga na timu zao za taifa, lakini pindi hata wale wengine watakapokuwa wamerejea, basi wataendelea na maandalizi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata kupita mbele ya Power Dynamos. Na nikwambie tu kwamba Simba kwenye michuano ya klabu bingwa msimu uliopita waliweza kuishia hatua ya robo fainali, na msimu huu wanahitaji kufika hatua ya nusu fainali ili kuweza kuvunja mwiko ambao umeonekana kuwa mgumu sana kwa misimu takriban minne mfululizo. Na sasa kama Simba wataweza kuvuka mbele ya Power Dynamos, watakuwa wameanza vyema hatua yao, kwa sababu hawawezi kufika nusu fainali kama hawajaifunga Power Dynamos. Ni moja kati ya mechi ngumu ambazo Simba wanahitaji umakini wa kutosha, kwa sababu Power Dynamos na wao wameshaifuatilia historia ya Simba vya kutosha, watakuja wakiwa na lengo la kuweza kutafuta ushindi. Kwa hiyo kama Simba watazembea hata kidogo, inawezekana basi wakapokonywa tonge mdomoni. Kwa vyovyote vile, Robertinho anahitaji kuendelea kuimarisha safu ya ushambuliaji ya Simba Sports, anahitaji kuimarisha safu ya ulinzi ya Simba Sports, hali kadhalika upande wa nafasi ya kiungo, ili tu kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya kuibuka na ushindi pindi atakapokutana na Power Dynamos.